Oh, you can see, guys, I'm tired. I have to get down. I have to drop over here. Oh, I need some experience. Oh my God. Just like see. Oh, look guys, look at Papa there. He's going to extract traditional local drinking. Oof, almost tired. Chukua, nishuke mie, ni record. Yesu wangu we, Mungu wangu we, mguu wangu.
Ganzi.
Eh?
Ganzi.
Igeuze huku. Hivi. Leta simu. Pandisha juu. Aha. Guys, hi. Naruka.
Kusunuke kanyaga hapa.
Wapi?
Hapo.
Nashindwa.
Kanyagia hapo.
Naruka.
Wengine ndo kanyagia nani huko.
Oh, totally tired, guys. Totally tired. Totally tired. I was just trying how to climb. It's a little bit difficult task. Look, the sweat. Oh, this is a difficult task. I will try on another coconut tree. Hello guys, hello everyone. This is Eva TZA. Yeah, this is my YouTube channel name, and I am Eva from Tanzania. And today guys, as a vlogger, today I'm gonna do village tour, just like to explore. There is a traditional, I can say local drinks here. I'm gonna explore on how they make them, just like to gain some insights here, and get to know the traditions of other people around here in Tanzania. Look at my outfit of today. Just like tell me from the comment section, how do I look? Am I look mwah or not? Yes guys. Yes, let's go together. Habari nzuri, mbona unaongea mwenyewe?
Nilikuwa naenda dukani hapo sasa pamefungwa.
Nilikuwa nataka kujua naweza kupata sehemu ambazo watu wanagema pombe.
Wanapogema gema. Yaani unataka mtu mgema au wanapogema?
Nataka ni yani yale matukio nijifunze, niulize.
Yaani wagema minazini humo wanagema.
Wanagema.
Mgema wa kwanza yuko pale anayekunywa pombe yule.
Anaenda kugema saa ngapi?
Sijajua anaenda muda gani.
Lakini atagema.
Anagema.
Okay. Lakini sasa hivi bado hawajaanza.
Kwa muda huu bado, si ndio huyo anakunywa pombe.
Akilewa ataweza kugema kweli?
Wanagema wale.
Kwa hiyo nilikuwa nataka ni naniliu nijue na
Ila wagema kuanzia hii saa ngapi kwani?
sasa hivi saa 9:22.
Saa 10 ndo wanakwea juu.
Maana kuna mtu niliwasiliana naye kaniambia ameenda kuangalia mpira, kwa hiyo nishatoka hapo ananiambia ameenda mpira. Yashindikana.
Inategemea kwa muda ambao unaotaka kutembea kwenda mimi kazini, kwa sababu saizi hapo ninavyokuambia hivi, wewe uko kazini, mimi siko kazini, unaelewa?
Hujui huku unaongea nini alafu unanigomea.
Ila kuna vitu tunaweza kuvitengeneza ikawa viko liveti, kwa sababu mule inatakiwa utulie, afu ukawa unavitengeneza vitu, kwa sababu wewe ngo utengeneze vitu, unaelewa?
Kampe mwambie choo hiyo.
Sasa wakati unapovitengeneza vitu vile, yote unakopeleka kule, kuna watu wanategemea kwamba waviangalie viko vipi. Ila kwa sasa hivi mimi hapa labda kuna vitu naweza kwenda kuvitengeneza viko tofauti. Upo? Basi ndio hivyo, tusameheane na tuvumiliane. Kama labda ungenikuta niko wazi, ningekwambia haina shida, twende nishike vifaa vyangu nikute sehemu afu nipige picha ukanitoa. Ila najua mimi picha hiyo leo imenikosa. Kama siku nyingine itanijaza.
Haya, hamna shida.
Haya poa.
Haya, rafiki yangu. Yeah, guys, so I was just exploring on the, I was just want to get someone. The guy there told me he has already drunk.
He cannot do that because he has already drunk, become chia pombe. Yeah, so it's difficult, but I'm not saying no. I'm just continuing with my tour of today in this village, just like, yeah, I want to get something. Stay tuned with me. This is Evatza. Don't forget to subscribe, like, share, and comment up. For those who are my returning subscribers, I really love you. And yeah, you mean the whole world to me. Look guys, at the environment. This is millet. Yeah. Habari. Let us go, guys. As I told you earlier, this is the agricultural society. Yes. Bibi, shikamoo. Nzuri. Guys, look at this. Look at these trees. These are the coconut trees. And what I'm going to explore today is all about how traditional local drinks is prepared. Yeah. So stay enjoyed. What you see in video here is the gardens, and I think the harvest is over. That's why you can see something like that. The dried tomato leaves. Yeah, and the garden has already, yeah, you can say tomatoes has already harvested, and yeah, it remains like that, guys. This is Nkowe village where I live, and I don't want one day to live here and just feel as a guest here, just like, wow, what's all about Nkowe? And once I lived here, it's a very, very difficult thing. That's why I have to just look around here and there just to get something. Before, I'm just moving here and around, just like to get maybe somewhere people doing, I can say, harvest of traditional local drinks. Then I'll get to know how do they extract it from the coconut. Yeah, of course, the traditional local drinks, they extracted them from coconut trees, but I never knew how the process went. So that's why on this day I decided to get away from my room, from my home, and just like walk through the streets, and maybe I'll get something to learn. And you know, guys, I was prepared, really prepared, but once the person failed, I searched for someone to just aid me, but he failed, guys. So, and this was my shadow today. I failed to say no. I have to do even here. I trust God, and God gonna do it for me. That's what I believe. Yes. Baba, shikamoo. Nzuri. Naweza kupata wagema? Naweza kupata mtu anayegema pombe? Wanaogema wapo eh? Nataka nijifunze nione wanafanyagaje. Maana nimekuwa nasikia tembo tembo. Na mimi nimekuja kwenye hichi kijiji, kwa hiyo nataka nijue baadhi ya tamaduni zenu.
Kwa unatoka wapi?
Mimi natokea tu hapo Nkowe.
Ah, Nkowe.
Sitaki bila kujua mnaishije, Tamaduni zenu, vyakula vyenu vya asili, pombe ya asili ndo nikasikia ni tembo.
Kumbe. Ndio.
Inatolewa kwenye minazi. Sasa nataka nijifunze nijue vipi mnatoaje kwenye minazi?
Basi wanegema wapo.
Mimi mwenyewe juu nakuya sema mimi pombe sigemi.
Ah, ugemi pombe, ni minazi tu?
Mimi kama nazi ndo nakuta tu nazi. Na kugema sigemi. Ila wanagema wapo.
Wapo eh? Na tunaweza tukawapata.
Na wapo watu wanagema wanapatikana. Tena
Hivi ni wanaume tu wanagema?
Kama wanawake wengine wanagema. Wanagema wanajifunza tu.
Ah. Maana na wasiwasi hawaendi kwenye mechi kweli hao.
Yaani pale kule. Yaani kubwa pale, yaani kwamba tu, yaani kwamba kama unakuwa uangalie tu chini.
Ukiangalia chini unapata kizunguzungu. Unadondoka.
Ndio shida ndio iko hapo. Au mwingine kudondoka adondoki. Yaani unaangalia juu kule kule.
Oh.
Ukifika pale unakaa kuna makuti mle ndio unagema.
Okay. Ha, kumbe huu ndo mto.
Mgema
Ehe.
anakwea na wewe unakuwa unaangalia nafanya hivi nafanya hivi, basi wiki mbali tu unaweza.
Ah.
Haina kazi.
Ah. Ya, hiyo ni nzuri sana. Nilimwomba mtu leo nikaambiwa saa 10. Sasa nimeshajiandaa saa 9 natoka. Naambiwa yuko Namungo. Naangalia mpira. Nikasema nitazurura huku kijijini sikosi mtu.
Ndio.
Na baadaye nimekupata.
Basi kuna mtu anakaa kijiji cha Mpumbe huko. Anagema gema minazi hiyo hapo anagema hapo. Yaani muda wake ndio huu ndo anakuja wewe yuko njiani.
Atapita sasa hivi. Ah, wewe upo bustanini?
Anachelewa. Mimi niko bustani hapa.
Au unaweka mambo vizuri? Okay.
Mimi niko bustani hapa.
Sawa sawa, hamna shida. Mimi nitamsubiri bwana.
Wewe subiri tu achelewe huyo.
Yeah guys, I was just walking through the street today just to find someone to direct me on that, on how the tembo can be made. Or the tembo, we can say, is a traditional local drink in here in Nkowe village. And over suddenly on the way I found this man. Yeah, of course he was gardening, and I say, why not? Why not? I have to see his garden. You can look at him. Sema hi. Sema jambo jambo.
Unanichanganya.
Sema jambo jambo. Wanakutizama hapa, sema jambo.
Jambo.
Yeah guys, this is the man here, and he will direct us on, yeah, he gonna look for those who extract tembo. They say mgema akisifiwa tembo litia maji. Of course, I meet this one here, and he gonna find someone for me just to show me, just like to learn how the drink, alcoholic drink, the, we can say the tembo is extracted. So here in Nkowe, this is Wamwera tribal, and they extract the alcoholic drink, traditional local alcoholic drink known as tembo, guys. They extract them from the coconuts. Today I'm going to explore, I'll share with you. Stay tuned. Here is the garden. Everything is round here. There is something to learn in this village, guys. Guys, going to search for the one who is extracting alcoholic local drinks, just like to learn. Yeah, stay tuned with me. We are not sure that we are going to find one, but yeah, maybe we can say, guys, this is the village, and I have to cross here just to go there. You can see the man over there is just crossing, and I have to remove my shoes, yeah, just like so that I can cross, guys. So stay tuned with me. We're gonna find someone who gonna teach us how does this traditional local drink can be made, guys. So stay tuned with me. This is Evatza. Yeah, let's go together. Habari kwema, Mungu wangu. Guys, you can see water flowing over here. This is I can say just like a dam. So fighting for the tembo, guys, to see how tembo can be made. Wow, finally I crossed the dam. Water flowing due to rain, it's raining here. Let's go together.
Wow. Oh my God, you can see this village is decorated with coconuts. These coconuts give a good look, attractive appearance in the village. You can think it is just a coastal. Oof. Yeah. Kwa hiyo uweze kugema hizo minazi, hizo pombe, lazima uwe na minazi mingi au shamba la minazi, si ndio?
Mwenyewe anajua mashamba matatu.
Eh?
Yaani anajua mashamba, anajua huyo mgema anajua mashamba matatu anayegema matatu.
Na anagema mashamba matatu.
Eh.
Na lazima mtu awe na minazi ya kutosha.
Ah, wala. Hata kama
Hata kama ya wenzio
mwenzako unataka kugema.
wanakuuzia,
Ah, wala.
wanakupa, naenda ku.
Anagema tu, afu baadaye akiuza pombe anagawana yeye. Ndio anavyofanya.
Ah, okay. Na kwa hiyo ni hii miti ndo inatoa nazi au hiyo minazi?
Hiyo miti yenyewe siona kama hivyo juu nazi hizo. Kwa hapo kuna minazi ambayo inaangushwa nazi, kuna minazi ndo ambayo inagemwa tu.
Mingine haitoi nazi, si ndio?
Eh.
Okay.
Ndio kama inagemwa hiyo ndio sasa wa nazi.
Good evening, how are you? Okay.
Ndio.
Ha, tumempata. Guys, finally. Thank God we found him. Just like we are going to learn, let us cross. Being careful because of snakey, snakey. Oh my God. Wow. Stay tuned. Na hivi nimevaa nguo nyeupe kuchaba. Baba, shikamo.
Hodi hodi mzee.
Oh, baba shikamo.
Safi, hali yako?
Safi hali vipi?
Salama, shikamoo.
Safi habari?
Nzuri baba, tumekutafuta. Tumekusaka na sisi tujue.
Mgeni wako huyu.
Shikamo.
Ah. Huyu mgeni wako.
Haya.
Mimi bwana nimekuja naishi sasa hivi Nkowe. Nkowe.
Bado.
Ongea kwa nguvu asikie vizuri.
Ah, okay.
Eh.
Mimi hapa sasa hivi naishi Nkowe. Sasa nipo hapa Nkowe, natamani kujifunza mnaishije. Kama hivi mnagema, nasikia, nilikuwa naisikia tu tembo tembo, sijai kujua inatolewaje huko.
Hujawahi kuiona unavyofanya,
Ehe.
Ndio hii hapa.
Wanavyofanya, unatoaje pombe kwenye mti, sijawahi kujua.
kwa hiyo unachotaka kujua.
Nikaambiwa kuna mbaba mmoja kaniambia huyu anapitaga hapa, tukakusubiri haupiti.
Ndio.
Akasema twende tukamwangalie shambani. Ndio maana nikwambia tumekutafuta. Waitwa baba nani?
Sasa
Anakuuliza unaitwa baba nani? Unaitwa baba nani? Baba nani alafu anakuuliza jina la watoto wako
namba yangu,
Jina.
na mwanao
jina naitwa Hasani Blash.
Hasani Brashi. Mwanao wa kwanza?
Mwaka mwanao wa kwanza anaitwa Shaibu Hasani.
Mwanao. Shaibu, kwa baba Shaibu. Wow. Hongera. Kwa hiyo tuambie unaanza kutufundishia wapi? Ndio umemaliza au bado?
Bado sana, ndio kwanza ninaanza.
Bado. Kwa hiyo utatufundisha. Oh. Haya, nina furaha. Nina furaha kukupata. So guys, we found the father here, the professional one, who extracts traditional local drinks from the coconut, as you can see them there. Just like you see the long coconuts over there. So they extract traditional local drinks from there. Stay tuned with Eva TZA. You're going to learn a lot of things from here, guys. This is the beginning. According to Baba told us, this is the beginning, and this is Baba Shaibu or Hassan. You can call him Hassan, guys. He is very happy, and this is happy day as I will learn lots of things concerning this tradition. Sema habari yenu.
Habari yenu.
Guys, he was just greeting you, just like, yeah, how are you? Things like that. Stay tuned. Tell me from the comment section. Is your area contain some traditional local drinks? Or yeah, you can tell me. But in our villages here in Tanzania, we have traditional local drinks and they differ from society to society.
Guys, as you can see, we are with the expert here who extracts tembo from the coconut. I'm gonna ask him before he climb up just to know what he gonna do there up. Sasa nataka unisaidie kuwaambia, yani unafanya nini kule juu. Unavyoenda kule juu unaenda kufanya nini yani? Yeah.
Kwa hiyo niende moja kwa moja mpaka kule juu.
Waambie unavyoenda kule juu unaenda kufanya nini kule?
Kule juu.
Unatoaje hiyo pombe?
Kwa hiyo nitoe tu maelezo moja kwa moja kabla sijaenda.
Ehe, kabla hujaenda. Ehe.
Kwa hiyo kule juu ninaenda kwa ajili ya kushusha pombe. Kwa hiyo nikishafika kule nafungua kopo naimimina pombe. Kuna makopo kule juu ambayo tumeyafunga.
Ehe.
Kwa hiyo yale makopo tumekinga pombe, alafu baadaye tunaimimina ile pombe tunashuka nayo chini.
Na pia yani mna inakuwa tu mnazi ukishakuwa yani ndio unakuwa tayari kutolewa pombe au inakuwaje?
Mnazi yani hapana. Yani mnazi unategemea kwa jinsi huku unavyoukuta. Mwingine unaweza kawa unakuwa na huku unaendelea kutoa pombe.
Ehe.
Yani ukishaanza kutoa tu yale
Matunda.
makole yenyewe yanazaa nazi.
Makole ni maua ya nazi. Ehe.
Kwa hiyo pale ukishaanza kutoa tu, kwa hiyo na sisi moja kwa moja tunaanza kufanyia kazi.
Unaanza kufanyia kazi. Na kwa hiyo kutokea kwenye yale makole ndio mnafunga makopo.
Tunafunga kwanza, tunaanza kulifunga lile lenyewe, kulizuia ili lisichanue kole lile, ili lisichanue.
Hilo kole. Okay.
Kwa hiyo tunafunga kamba. Ukishafunga kamba unalitegesha, unalinamisha.
Ehe.
Kwa hiyo tayari pale unachonga unachonga unachonga, kisha baadaye inaanza kutoka pombe.
Unachonga nini?
Lile kole lenyewe lile unalikata na kisu.
Ehe.
Kwa hiyo unalichonga, unalikata, unakata, unakata muda kama siku 3.
Eh.
Kisha kutoka hapo baada ya siku 3 unakinga kopo. Sio kwa moja kisha anza kukata moja kwa moja ndio inatoka pombe.
Ehe.
Hapana.
Ehe.
Kwa hiyo kuna muda kama siku 3 hivi baadaye ndio inaanza kutoka ule utomvu wake unaotoka mle kwenye kole lile.
Ehe.
Ndio tunayoita pombe, inaitwa tembo mnazi.
Ah, baada ya siku, baada ya kufunga.
3. Baada ya kufunga unakata na kisu kama siku 3. Ukishamaliza baadaye ndio inaanza kutoa ile utomvu wake ule.
Inaanza kutoka.
Kwa hiyo utomvu wake tunachukua kopo tunakinga. Kwa hiyo unakinga kwa mfano kama saa hizi nimeshakinga toka asubuhi, saa hizi ndio naifungua. Unaona? Kwa hiyo namimina, nakata tena na kisu, nafunga tena. Unaona? Kwa hiyo baadaye asubuhi nakuja namimina tena.
Okay. Oh, kwa hiyo ukishalifunga linaendelea kuongeza magamba.
Ukishajifunga hapana, pale ulivyolifunga lile isipokuwa linaendelea tu kutoa, lakini halitoki magamba kwa sababu sasa umeshalifunga kama umeshaliziwia.
Haliwezi kukua tena.
Na pale lile la lile lenyewe kole lenyewe lina asili ya kutoa nazi. Sasa wakati umelifunga lile zoezi la kutoa nazi lilikuwa umeshalisitisha.
Linakufa.
Kwa hiyo mpaka hapo naeleweka.
Na unaeleweka. Na umesema ukishachukua pombe unakata tena, si ndio?
Tunakata tena ili kwa kutaka utomvu utoke kirahisi.
Kwa nini una na utomvu ndo pombe.
Ndio pombe.
Okay. Hapo nakupata.
Kwa hiyo hapo naona natoa picha kamili.
Ehe. Kwa hiyo hichi kidumu unapandishaje nacho mpaka ufike kule juu?
Kule napanda mpaka kule juu nikachukue.
Unaenda na hichi hapa. Hichi. Kina nini tayari ndani huko? Yeah, hiyo ndo pombe ina nini? Ina nyuki. Unapanda nacho mpaka kule. Na unawezaje kukishikilia na nazi hii ilivyo refu bila kukidondosha wala kumwaga pombe tayari iliyoko kwenye ehe.
Hii mikono iko katika kufanya kazi, hii mikono miko miwili inayofanyia kazi.
Ehe.
Huu mkono wa kushoto, yani shughuli yake kubwa ni kujishikilia tu.
Okay.
Yani kushikilia huu mnazi.
Yes.
Basi, haina shughuli nyingine. Alafu huu mkono wa kulia ndio utakuwa unashika vitu vyote vinavyohitajika kufanyia kazi.
Afu huu? Okay.
Kwa utashika kisu huko mkono huu.
Huo.
Pandio kama hivi nilivyoshika. Zana zote nitakuwa nimezishika mkono wa kulia.
Ehe, alafu mkono wa kushoto kushikilia nini?
Huku ni kitu kwa ajili huku ni kujishikia tu kwa ajili ya kutokudondoka.
Kwa hiyo inahitaji uzoefu wa hali ya juu. Sio kila mtu anaweza kupanda.
Ile inatakiwa ni ujuzi fulani. Ambayo inatakiwa vile vile ni mwanafunzi unaenda kwa mtu, kwa mfano kama mimi naweza kuwa na mwanafunzi nikamfundisha hii kazi.
Oh. Ah, mpaka akajua.
Sio kwamba kila mtu ataweza. Mtu kimshikiza kama yuko kwa brother kanishika shika kisu naenda, hawezi kwenda.
Hawezi kwenda. Na hauchoki? Maana ukitizama mti huu wa mnazi ni mrefu sana. Mrefu sana. Mpaka ufike kule juu, hauchoki?
Kuchoka.
Ehe.
Hauwezi kuchoka kwa sababu inahitaji mazoezi.
Inahitaji mazoezi.
Unaweza ukachoka endapo kama utakuwa mwanafunzi. Lakini kama utakuwa umezoea kazi, huwezi kuchoka kwa sababu inahitaji mazoezi.
Okay. Kwa hiyo ukishazoea unapanda mpaka kule.
Unakwenda mnazi wowote ule, unaona ule. Unaona ule. Naenda ule.
Unaenda unarudi, unaenda na mwingine unarudi.
Naenda narudi, nafanya kazi zangu kule juu narudi.
Ah, hongera sana. Kwa hiyo we unatumia hii pombe, unakunywa hii tembo?
Hii mimi mwenyewe siitumii, kwa mimi siitumii.
Ehe. Hautumii, unatumia nini?
Sinywi. Kwa sababu bado sikuamua, kwa sababu kilevi chenyewe tu sikitumii.
Unakunywa nini? Ah, sawa sawa. Basi hamna shida. Unaweza kuanza kupanda sasa nikaona unavyopanda.
Mbona hujaniuliza nipate na muda gani na hii kazi?
Ah, kweli nimesahau kuuliza swali hilo muhimu. Ehe, kazi hii una muda gani nayo?
Hii kazi na muda wa miaka 41.
Unaifanya tu?
Naifanya.
Na wewe una miaka mingapi?
Na mimi mwenyewe miaka 61.
Aha, kwa hiyo ulivyokuwa tu na miaka 20 ulianza. Na ninavyokuona ulivyo imara ni kwamba hii kazi inakufanyisha mazoezi.
Sana.
Wewe unaonekana
Inahitaji mazoezi. Na kwanza yenyewe tu inasema mazoezi, kama mazoezi.
ehe
Sababu asubuhi na jioni. Kutwa mara hizi mbili.
mbili.
Na hii tumerahisisha tu, ilikuwa kutwa mara tatu. Kuna mchana unaisha pombe, mchana unaenda kufungua tu kopo na fungua unachonga.
Unagema.
Jioni unakwenda kushusha.
Ehe.
Kwa hiyo tukarahisisha, tukapunguza kazi kufuatana na muda wetu jinsi unavyoenda. Kwa hiyo tukafanya mara mbili tu, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni lazima.
Okay.
Kama itakuwa una shida labda uwe unaumwa au ni bahati mbaya tu.
Ah. Na nikuulize swali. Wenzio wenye miaka 61 unawaona imara kama wewe? Wenzio wenye miaka 61, je, wako imara kama wewe sasa hivi?
Sio sana. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba hii kazi inahitaji mazoezi.
Ni mazoezi.
Sawa sawa.
Of course inakufanya unakuwa imara zaidi. Mimi ukiniambia una miaka mingapi ningesema una 40.
Sasa unajua ukificha kuna vitu vingine vinakubana, vinakukosti.
Ah, ni kweli, lakini mimi kama mimi nikikuangalia ni kama mtu mwenye miaka 40 Au 35.
Mwenye miaka 40 au 35. Ni kweli wengine hawaamini kwa sababu hawa wadogo, mimi ni wa kwanza katika familia yetu ya watoto.
Ehe.
Watoto wanane, 11 kwa baba kuna 7, kwa mama kuna 4.
Ehe.
Kwa hiyo sisi tupo 11.
Ehe.
Sasa mimi ndio wa kwanza wao. Sasa ukija kuniangalia mimi na hao walionifuata nyuma.
Wewe ndo wa kwanza wao.
Wenzangu ni wazee.
Wenzio ni wazee.
Tena huwezi kuamini.
Ah, hongera sana. Hongera sana. Ni uko imara. Hivi unaweza kukuta eti mzee wa miaka 60 na anaweza kupanda kule?
Kweli.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Basi ni mazoezi.
Kweli.
Hongera sana. Hongera sana sana.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi zoezi linaenda kuanza.
Haya, mimi nashukuru.
Haya.
Nakushukuruni sana.
Na mimi natamani nikuone ukipanda. Si ukitoka hapo unaenda mnazi mwingine? Ukitoka hapa si unaenda mnazi mwingine?
Nikitoka hapa naenda mnazi mwingine.
Ehe, na mimi nitajaribu kupanda hata hadi hapo. Yaani, nipande sasa hivi?
Panda.
Nitapanda ule mwingine.
Ngoja aanze kukwea afu na wewe ufuate.
Ah, sasa hivi pagumu.
Pagumu.
Mpaka nimuone anapandaje. Akishapanda mnazi huu tunavyoenda mwingine, na mimi unavopanda na kufuata.
Kweli.
Nenda.
Na mimi nakuwa na vitu hivi tu, mkono mmoja nashika, mwingine na
Sasa.
Haya. Guys, as you can see, the process had already begun. Yeah, this is a very, very, very fantastic kind of thing. And you can see, guys, I'm so happy, happy. You can imagine this is the 61 years old man, and he can climb a long tree like this, guys. Let us give him his flowers. Let us throw flowers for him, guys. Look on how creative he is. And he told me he had already did this work for almost 41 years. 41 years. He started when he was 20 years old. Yeah, guys, you can see he had already reached there, up there. Even you cannot see him well now. And I learned lots of things here. This is coconut oil, and I know well most of you people are from the world, from around the world. You have coconuts in your environment. I don't know.
You use them only for just extracting coconuts, or there is another activity? You can tell me from the comment section. And from this village, you can see these coconuts are extra duties. They are multi-purpose. Used sometimes for providing fruits, which are the coconuts. Inadondoka?
Ndio
Yeah.
wanatembea hapo.
Guys, sometimes it is used to extract coconuts, and yeah, sometimes it is used for making traditional local foods. He has already arrived at the top there, far at the tree. So guys, what I learned here is just like when the coconuts removes, I can say provides the something like I can say flowers, but not flowers. They call them, yeah, it's just like if you see the, ngoja nikuulize swali. Unaona hii ya ndizi? Kwenye hiyo hiyo anaita sijui nini hilo ambalo analichonga, anategesha, anafunga.
Likole.
Linakuwa likole, linakuwa mfumo huu.
Eh, liko kama dude lile.
Okay guys, you can see this banana here. When the coconut starts to release something like this one here, which finally turns into the real coconut. So it starts like this. As you can see here, this is the whole banana, but before the banana appears, there was this one there, part there. So after coconut release something like that, they go and just remove the upper cover and just like tie it and surround it with bottles, cut the bottles, and they close them there, just like they prevent the coconut from developing, coconut fruit from developing. And from there, guys, the coconut, mvua, the coconut, tuendelee huko kwingine. The coconut starts to just like to drop alcoholic drink. We can say local traditional drinks. Slow, slow. Yeah, guys, that's what I learned from here. This papa here is experienced, and this is his job from years and years, guys. Unataka unaniangalia nipande?
Panda.
Shika hivi. Shika na hii. Okay guys, I'm gonna try something here. Lazima upande peku, eh? Kwenye hili shimo kuna nini? Unahitaji nguvu.
Eh. Ila mwanzo mgumu.
Naonekana.
Eh.
Oh, nitaweza kurudi kweli?
Unarudi. Unarudi.
Naomba hiyo. Haya, wewe endelea, siwezi kwenda zaidi. Oh, you can see, guys, I'm tired. I have to get down. I have to drop over here. Oh, it needs some experience. Oh my God. Just like see. Oh, look guys, look at Papa there. He's going to extract traditional local drinking. Oof, almost tired. Chukua, nishuke mie, ni record. Yesu wangu we, Mungu wangu we, mguu wangu.
Ganzi.
Eh?
Ganzi.
Igeuze huku. Hivi. Leta simu. Pandisha juu. Aha. Guys, hi. Naruka.
Usiruke, kanyaga hapa.
Wapi?
Hapo.
Ah, nashindwa.
Kanyagia hapo.
Naruka.
Wengine ndo kanyagia nani huko.
Oh, totally tired, guys. Totally tired. Totally tired. I was just trying how to climb. It's a little bit difficult task. Look, the sweat. Oh, this is a difficult task. I will try on another Coconut tree. You know what? You know what, guys? Look, guys, on the way to extract traditional local drinks. Ehe.
Mmoja huu, mmoja uko pale.
Mmoja ni huu?
Eh,
Kafupi. Eh?
Mfupi akasa haya makuti haya hapa. Ndio tatizo, kikwazo. Kama ungekuwa na mazoezi mazuri haya hapa.
Ndio kikwazo. Ehe.
Haya yanasumbua kidogo.
Mtu kupanda, eh?
Labda ule kule.
Ah, wewe panda.
Lazima ehe.
Ukishaenda kutoa pombe utakuja unishikie mimi hapa hivi nipande hata hadi hapo. Nipate naniliu video.
Sawa.
Haya, kapande sasa. Guys, this is the shortest, shortest coconut tree. Look at Papa. Look at him, guys. Now you can see him well, very well. This is great. We're gonna open. Bakini na chuki zenu, maana Mungu hatokei kwenu. Kesho akinibariki nitaficha wapi sura zenu? Wanatamani nipate kazi hao wanadamu, nikibarikiwa, ila nikipata kazi wanatamani nisipate cheo. Hapa nilipo ndipo napotakiwa kuwepo. Hapa nilipo sipo unapotakiwa wewe. Vita yangu mimi nashinda kwa ndani, bila mkono wako Bwana siwezi endelea. Ruksa kunichukia, ila usiniharibie kwa wengine, kwa wengine. Ruksa kunikataa, ila usiniharibie kwa wengine, wanikatae kwa wengine. Maana Mungu hatokei kwenu. Basi nina chuki zenu, maana Mungu Oh, wanadamu. Let's climb together. Oh.
Hilo usijishikie kavu.
Eh?
Hilo halifai.
Linadondoka. Linakatika.
Hilo lishakauka, halina kazi. Linadondoka.
Ooh. Surprise, guys. What's up, my nigga? Mi papa, mi padre from the village here in Kawe. What's up, guys? Guys.
And of course, I have to learn a lot of things here. I wanted to learn. Yeah, we have to know how others, yeah, wear clothes, which kind of clothes they wear, just like their life, how do they end life here in the village. Yeah, and I can tell you this is the village, and if you see on the surrounding, you see these surroundings, it's an attractive environment, just like a coastal environment. Even if you tell someone this is the village, he or she can get a doubt, just like, oh no, what kind of village looks like that? So I can assure you this is Nkowe village. Stay tuned, and if you get time, one day you can travel around here. What makes this environment more attractive, according to me, is this coconut trees. Also, they really make the environment stunning and even more attractive and seductive. Yeah, it's a place where you can take a good picture and just enjoy, like, wow. He's going to get down. Look, guys, he is getting down. He is getting down after taking the traditional local drinks known as tembo. For Tanzanians and East Africans, they know tembo. When you talk about tembo, they can tell me tembo, guys. This drink is known as an elephant. Elephant in Swahili here is known as elephant. Oh my God. Sasa hiyo inabidi unimulike nayo sasa. Guys, I'm gonna try again and again. Yeah. Haya. Of course, I take this coconut easy, just like I manage it. So now I'm gonna try to climb if I can. Oh my God, I didn't remove another shoe. The shoes, I have to remove the shoes so that, yeah, I use this just like the stairs, guys. Ifanye siwezi kwenda zaidi hapa. Guys, really? Oh, really guys, it needs exercise. Nge. Hii miti ina nge.
Eh?
Ina nge.
Nge?
Eh.
Hamna nge.
Mbona imenidondokea?
Ah, hamna wadudu wengine wengine tu. Hamna nge.
Ah. So guys, I failed. I failed. I really failed. Stay tuned, stay tuned, guys. We are going to extract the tembo, the traditional local drink. Then we will drink it. Kwa hiyo hiyo hapo pombe inanywa kesho, Sio leo.
Kesho. Sio leo.
Ah, twende kwenye mti mwingine. Guys, we are going to another tree, another coconut tree. Let's go together. I'm still trying. You can tell me from the comment section if I can. Yeah, if I do practicing, will I be able? Eh? Guys, tell me. I'm so happy. I'm happy. Today I was finding this for the whole day. Finally, I got it. And I'm super excited, guys. I am super excited.
Looks like we made it.
Super, super excited, guys.
Look how far we've come, my baby.
I am walking through this way.
Gonna talk the long way.
You can see Papa is barefoot.
We knew we get there someday.
He's walking with barefoot here. I asked him, he told me it's normal for him.
They said, I bet they'll never make it.
It's not a difficult thing for him, yeah.
Not just look at us holding on. Still together, still going strong.
Oh, wow. Oh, the way, the way. Wow, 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 wow. My nigga, my nigga. Yeah, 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 yeah. Guys, you know what? I talk to God. Just like, oh God, please don't allow rain to rain this time. I have to get video for my viewers. Yeah, so pray for me so that I can finish this well. Just like, don't leave this video without subscribing, guys. Subscribing.
Zile ndoo ni zako pia? Eti baba? Zile ndoo?
Eh?
Zile ni za mtu mwingine?
Ile ndoo.
Eh.
Shambani, mwenye shamba.
Ah.
Ni shamba mtu mwingine.
Okay.
Sema bosi wangu.
Safi, shikamoo.
Inakuwaje?
Shwari hali.
Shwari.
Another.
Unaona kama kawaida.
Another farm.
Ah.
Baba, shikamoo.
Jambo.
Si jambo.
Hali vipi?
Ni nzuri.
Nipo na wageni kidogo.
Najifunza.
Na patrol patrol.
Tupo na wageni. Basi kama tupo na wageni, mwangulie dafu wale.
Ehe.
Dafu wale. Bosi wangu.
Oh.
Dafu wale.
Haina shida. Haina tabu.
Napanda mua.
Sawa.
Kumbe unapanda.
Napanda.
Sugar cane, guys. He's planting sugar cane over there. Papa there is planting sugar cane. You can see. Just like these sugar canes, guys. Of course, this is the agricultural, as I told you, it's agricultural society. You can see this one. This is sugar cane. Mwambie hi.
Poa. Tumeweka mua.
Okay. Yeah.
Ndio miwa hii hapa.
Hii hapa. Guys, the product is around here, just like you can see. This is the products, guys. After planting this, you're gonna get this one here.
Poa. Poa.
So tuna furaha kukutana na wewe. Sisi tunagema. Nilikuwa najifunza kugema.
Haya, sawa. Haya, bosi wangu. Mwangulie dafu wale.
Haina shida.
Poa.
Dafu pale.
Haya.
Haya.
Poa.
Poa.
Haya, asante. Haya, let's go. Twende. Okay, guys, we are continuing with our task of today, just learning. Even on another day, on the other day, if I'll be capable of just climbing up to there, I'll show you what is up there. Of course, that like there is something here known as mitende. I can say sorry for you because I don't know it in English, mitende. So these coconuts make something like flowers, which are just like mitendes. Before they grow further, they got them, they close them just like, and they put bottles, cut bottles, just like to extract the coconuts, guys. This is the farm here. Of course, this society is very, very, I can say, socialized. They are so social, guys. They are too social in such a way that they are very interactive, as they do a lot of activities here, including farming activities is their main economic activity here. They do plant sugar canes, they plant, they do gardening, they use, they sell coconuts, they sell cashew nuts. Yeah. When the time of cashew nuts reach to harvest, I will take you through the videos so you can gain some insights, guys. So today I'm very happy. I don't know about you. How do you feel from your place? Tell me from the comment section for sure. I really need to know about you, because as I told you, this is a community where we can share life, just like how life goes on your place. What are things which make you just like feel bored or maybe feel happy? Tell me from the comment section. What make me feel happy always is just like socializing like that, interacting with people from different places. And maybe one day I'll be at your place. You can tell me where are you from. Just like one day I can join you on your place, guys. Oh my God. Tu nini atupige picha. Haya. Umeona? Unaona? Ndio vizuri.
Oh.
Mwenye ngazi humu, mkanyagie mwenye ngazi humu humu. Unapanda mpaka kwenye
Tumia vidole. Tumia vidole.
Sogea mpaka humo humo mwenye ngazi, upande tu humo humo mwenye ngazi.
Ui, miguu inauma.
Inauma.
Miguu inauma jamani. Ah, miguu inauma.
Ungepanda mpaka pale penye madafu pale.
Awe.
Kweli ngazi hiyo.
Inahitaji awe awe.
Toboi. Toboi.
Ah.
Guys, as you can see, okay, Baba. The task is over, guys, and I can say I can throw great thanks to Baba here. Just like I'll get back one day if God wishes, and if God leave us with our life, just like to say thanks. He's supporting me because not all people are just with one heart needs to just like to help me, because I'm just share with you what is up here in my village where I live. But I meet a lot of people on the way, they just refuse me, but Papa here with one heart helped me. Of course, if God bless me, I'll return thanks for just to him. Let us support each other to build a community. Don't forget to subscribe if you are new here. Don't forget to like as well as to share. Now I'm just inviting Baba to talk to you as just like how is he feeling for this day, these wonderful days. How is he feeling just like to share his work with the world? I'm going to ask him. Stay tuned, just like that, guys. Haya, nenda pale. Sasa unanisikia?
Da,
Nataka uambie watu unajisikiaje kwenye hii siku ambayo umekutana na mimi tukapata video ukaweza kutuelezea kuhusu kazi yako, umejisikiaje?
ndiyo.
Yeah.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana na mgeni kama wewe, unaona.
Good. Wow. Yes.
Kwa hiyo nimejisikia faraja pale nimekutana, ingawaje si kutegemea kwamba nitakutana na mgeni, maana kila kitu kinatakiwa ujipange.
Okay. Ukutegemea. Yeah.
Kwa hiyo nimepata faraja kupata maelekezo yangu na amejua, amepata faida vile vile kujua kwamba mimi mwendelezo wa kazi yangu.
Yes. Oh.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Jambo la heri. Guys, he was saying that first of all, he's thanking God for a life, just like also for making him meet me today. He says he was not expecting to meet me, but over suddenly he got me on his activity. He's very happy and things like that. Yeah, so kwa hiyo unawashauri nini watu ambao wanaishi kwenye sehemu zenye minazi kama hizi?
Sehemu yenye minazi kama hizi.
Unawashauri nini watu wanaoishi huko?
Ninachowashauri ni kwamba minazi inapanda sehemu za mabondeni. Kwa hiyo kama kunatokea mtu ana bonde lake zuri tu, hawezi kupanda minazi, kwa sababu minazi ni zao la biashara.
Okay. Okay.
Unaona, unaweza kupata nazi, unaweza kupata madafu. Mwenye kuamua sasa kufanya kama hivi kazi ninayoifanya mimi ya kugema, unaweza kugemesha ukawa unatoa hiyo tunaita pombe, pombe mnazi.
Okay. Pombe mnazi. Tembo.
Unaona, pombe mnazi. Kwa hiyo vile vile njia mojawapo kupata pesa kwa njia ya kupitia mnazi.
Okay. Oh. Guys, as you can hear, he's advising you if you are just living in the areas where soil supports the growing activities of the growing of these trees, you just find your, I can say, steep area, or you can say the dam form kind of things, just like to and start to grow your coconut trees, and you will get some money, because when you extract the traditional local drink like this, you get money. Even also the Coconuts also make money, help us to get some money. Okay. Sasa watu wanakutazama, sawa? Inabidi uwaambie, uwakaribishe sasa, yani kama uwakaribishe, uwaambie waendelee kuwepo. Video nyingi nzuri zitakuja kwenye kijiji hiki chetu.
Waendelee kuwepo.
Ehe. Yaani uwakaribishe, waambie tunakukaribisheni muendelee kuangalia video zetu, video za.
Kwa hiyo nakuombeni ndugu watazamaji, karibuni kuangalia kwenye video ya Eva TFA
TZA.
TZA.
Yeah.
Kwa hiyo nasema karibuni sana.
Waambie wa like.
Kwa hiyo karibisheni.
Guys, great things from Papa. He says that you have to still here. Yeah, he's welcoming you just to still watch the videos, subscribe and like. We love you. Hiyo ni nazi?
Dafu.
Ni dafu? Ah.
Unakula madafu?
Eh. Guys, you can imagine I wanted to eat today to just is to eat or to drink, I don't know. Yeah, things like that, guys. Kwa hilo ukiliacha linakuwa nazi.
Ukiacha inakuwa nazi.
Oh.
Ukiacha miezi 3 inakuwa nazi.
Inakuwa nazi. Ina miezi mingapi sasa? Ina miezi mingapi?
Kwa hiyo toka hapa ilipo tayari mwezi mmoja maana umeshatumika. Bado kama miezi miwili inakuwa nazi.
Ah. We nazi unauza moja shilingi ngapi?
Eh?
Nazi unauza moja shilingi ngapi?
Nazi 500.
500. Tayari? Tunakupenda na tutaendelea kuwepo.
Tunakupenda, tutaendelea kuwepo.
Ehe. Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana. Okay. So guys, me with Baba here, we are saying that thank you for watching our videos. I can say great thanks to Baba. Asante sana.
Asante sana Kwa yako.
kwa support yako. Mungu akubariki sana sana.
Asante.
Oh, sawa sawa.
Na mimi shukrani sana.
Guys, this is the end of our video of today and our vlog of today. I hope you enjoyed and throw a thumbs up there. Just like leave a comment in the comment section. Let me know what do you like to see on my next video as I explore a variety of things in this village. Tell me, I want to know, and I'm curious, guys. Tell me, guys.